Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupo katika maktaba ya Sheikh Yusuf Kidago kwa ajili ya kuhoji masuala mbalimbali ya kielimu, lakini leo tutajielekeza zaidi katika kuijua nasaba tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu wake, ili jamii iweze kustafidi na kuifahamu vizuri nasaba hii. Tunaye hapa Sheikh Yusuf Kidago. Lakini kabla hatujaelekea kwenye mada moja kwa moja, tutauliza maswali machache sana, alafu tutajielekeza kwenye mada ili tuweze kustafidi naye. Sheikh, tunapozungumzia nasaba unamaanisha nini?
Nasabu ni mahusiano ya kiuzazi kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine, ndio kitu kinachoitwa nasab. Kwa ufupi unaweza ukasema kwamba nasab haipatikani ila kuwe na vitu vinavyoitwa vinasaba. Vinasaba katika taaluma ya kisayansi ndio wanaita genes. Unajua nasab ndio hii genetics. Genetics ni unaweza ukasema ni inheritance of genes, kwamba ni ule kurithishiana hivi vinasaba. Kwa vinasaba vinatengeneza kitu sasa kinachoitwa nasab.
Basi mimi nadhani tuendelee, tujiunge moja kwa moja katika mada husika ili tusafiri kwa pamoja na tuwe pamoja katika kipindi hiki maalum kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika moja ya jambo muhimu sana, ukitaka kumfahamu mtu vizuri, basi mahala pa kupitia ni kuwataka kuwajua kwanza wazee wake, wazee upande wa baba, wazee upande wa mama. Hivyo ndio namna mojawapo ya kuijua historia ya mtu vizuri, kuijua historia ya wazee wake baba, historia ya wazee wake upande wa mama. Sasa leo tuna nasabu sharif. Ni nasabu sharif kwa sababu ni nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi kama Waislamu tuna wajibu wa kuijua nasabu ya Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndio kiongozi wa umma, ndio kiongozi wetu. Tunatakiwa lazima tufahamu kwamba huyu mtume wazee wake walikuwaje. Basi tukianza upande wa nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vyema tuanze kama walivyoashiria watu wa tarikhi. Watu wa tarikhi, kwanza tuanze na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kakataza watu wasije wakaivuka nasabu baada ya Adinani. Na Adinani ni nani? Adinani katika tarikhi yafahamika ni babu wa 21 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanatarikhi wanasema huyu ni babu wa 21 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume katika hadithi anasema la tarfauni fawqa Adinana, msije mkaninyanyua, kukusudia msije mkanyanyua nasabu yangu ikawa ni zaidi ya Adinani. Kwa nini? Kwa sababu khalati baina Adinan wa Ibrahim mathalan qurunul kathir, zimepita karne nyingi kati labda ya Adinani na Ibrahim alayhi salam. Kuna watu ambao wanaipandisha nasabu ya Mtume Muhammad mtu mmoja mmoja mpaka unafika Nabiullah Ibrahim. Hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi kadha ikiwamo hiyo kwamba la tarfauni fauka Adnan, kwamba msije mkainyanyua nasabu yangu zaidi ya Adnan. Mtume ameashiria hivyo. Na ukisoma mathalan kitabu kile cha Barzanji, hili pia mwenye Barzanji kaishiria pale katika Barzanji anasema warafuuhu ila al-Khalili Ibrahima Amsaka anhu ashari'u wa abahu, na kumnyanyua Mtume Muhammad au kunyanyua nasabu yake mpaka kufikia kwa Nabiullah Ibrahim. Amsaka anhu ashari'u wa abahu, amekataza mweka sheria. Tunaposema mweka sheria, sheria zetu masadiru sharia ni Quran na masadiru sharia ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ashari'u anayekusudiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelikataza hilo, wa abahu, amezuia hilo, wa abahu, na akalikataza. Sasa kwa ujumla wa mambo ni kwamba mwenye Barzanji alipoitaja nasabu ya Mtume Muhammad pale alipofika kwa Adinani, ndio akasema warafuuhu ila Ibrahima, kunyanyua hiyo nasab mpaka kwa Nabiullah Ibrahim, amsaka anhu ashari'u wa abahu. Lakini sasa ukienda tena katika hadithi nyingine ambayo amepokea Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yantasibu wa idha balagha ila adinana amsak thumma yaqul kadhaba nasabun. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaitaja nasabu yake, anapofikia Adinan anazuia, ndio pale anaposema amsaka anhu ashari'u wa abahu, alafu aseme kadhaba nasabu, wamesema urongo watu wa elimu hii ya nasab, watu wenye kumnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa ukiendelea kumsoma yeye mwenyewe Mtume Muhammad, tukiwa katika uwanja wa hadithi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yeye binafsi amejihusisha na Nabiullahi Ibrahim katika nasab pale anaposema inna Allaha astafa min Ibrahima Ismaila, inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismaila, hakika Mwenyezi Mungu amechagua. Na istifa ni zaidi ya ikhtiyar. Maanake istifa ni kule kuchagua kilichokuwa bora zaidi. Ndio Mtume akaitwa Al-Mustafa, kwa maana yeye ni yule ambaye mchujwa, kimechaguliwa kilichokuwa bora kuliko vitu vyote. Sasa hapa asema kwamba inna Allaha astafa, hakika Mwenyezi Mungu amechagua. Amechagua vipi? Amechagua kilichokuwa bora zaidi. Min waladi Ibrahima, katika watoto wa Ibrahim kamchagua nani? Ismaila. Kwa maana Ismail katika auladi wa Ibrahima alayhi salam, yeye ndiye Al-Mustafa, kwamba katika watoto wa Nabiullah Ibrahim, Ismaili ndio Al-Mustafa, ndiye ambaye mbora kuliko wote, ndiye mchujwa bora kuliko wote. Ibrahim alayhi salam anaambiwa alikuwa na watoto sita. Kusoma nadhani ni hii Albidayatu wa Nihaya, au ukisoma pia katika hii Raudhul Unuf. Lakini baadhi ya tarehe husema alikuwa na watoto 25. Lakini katika hao wote anjabu min auladihi huwa Ismailu alayhi salam, mbora zaidi katika watoto wake ni huyu Ismail alayhi salam. Basi unapomsoma Nabiullah Ibrahim alayhi salam au unapomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufahamu kwamba ametoka kutoka kwenye migongo ya watu watukufu sana, na ilifanyika istifia kumpata ambaye ni mtukufu zaidi, ambaye alipatikana Ismaili. Ismaili naye alizaa watoto 12 jumla, lakini katika watoto wake mzingatie yule Kaidar. Kaidari ndiye Al-Mustafa katika watoto wote wa Ismail.
Mustafa wao ni huyu Kaidar, ndiye mbora mchujwa wa hali ya juu sana kuliko watoto wengine. Kaidar ikawa ndo kabeba lile jambo tunasema kwamba kuna kitu kinachoitwa kinasaba. Sasa katika vinasaba vyake yuko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maana Mtume Mwenyezi Mungu aliwachuja waliokuwa bora. Lakini Kaidari nenda mpaka utakuja kumkuta mtu anaitwa Udad katika uzao wa huyu Ismail wa Kaidar. Kuna mtu anaitwa Udad. Huyu Udad ndiye baba yake Adnan, anamzaa Adnan ambaye ndiye babu wa 21 wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ile inaendelea, thumma stafa min waladi Ismaila bani Kinana, kisha alichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watoto wa Ismail akawachagua hawa. Thumma stafa min bani Ismail Adinana, kisha akamchagua katika watoto wa Ismail akamchagua Adnan. Na huyo Adnan jina lake lina munasaba kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Adnan maana yake ni muqimun abada, muqimun abada, yule mwenye kukaa na kuishi milele. Kwa nini aitwe hivi? Ni kwa sababu kwa kuwa ndani ya mgongo wake yuko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, basi huyu jina lake litaendelea kupata utukufu wa milele na ataendelea kutajwa milele. Kwa hiyo Adinani naye alimzaa Maadi. Tazama, Maadi katika orodha watoto wake ni watoto 10, lakini Mustafa ili awe na sifa ya kumbeba Mtume Muhammad katika watoto wake ni Nizar. Na huyo Nizari ameitwa Nizari kwa sababu ya umbile lake. Yeye alikuwa ni mwembamba. Nizari ni mtu ambaye ni mwembamba sana, mnyonge mnyonge hivi, lakini ndio alikuwa mbora kuliko watoto wote wa Maadi katika orodha ya watoto 10. Na Nizar akaja akamzaa Mudhar. Nizari akazaa watoto wanne, kamzaa Mudhar, lakini si Mudhari tu, kamzaa pia Iyad na kamzaa Ambar na kamzaa Rabia, ambao watu wanaweza wakaelewa vizuri kabisa ni hawa wawili, Mudhar na Rabia, kwa sababu wana mafungamano ya karibu na zama zetu. Kwa mfano Rabia katika watoto wa Nizar ndio kizazi chake kumepatikana hawa Ali Saud, hawa watawala wa Saudia ya leo. Kizazi hicho ni kinatokana na Rabia, wale ni Bani Rabia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye katika watoto wa Nizar ni Bani Mudhar. Na katika watoto bora kuliko wote katika hawa watoto wanne wa Nizar, alikuwa bora ambaye anatakiwa yeye awe ni Mustafa, amzaye ambaye ni Astafa, kwamba mzae ambaye ni Mustafa zaidi basi atakuwa ni huyu Mudhar, ndiye bora zaidi katika watoto wa Nizar. Basi yeye ikawa ananasibika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.